Ninalo tangazo moja hapa ambalo tangazo hili linatoka kwangu, waheshimiwa wabunge, tarehe 4 Juni 2024 wakati wa kipindi cha maswali na majibu, Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini, aliulizwa swali namba 518 kuhusu serikali kuwalipa walimu wastaafu mafao yao. Katika maswali yake ya nyongeza aliuliza kuhusu uwepo wa changamoto kwa waajiri kutopeleka michango ya watumishi katika mifuko ya hifadhi ya jamii ikiwepo PSSSF. Alieleza pia baadhi ya walimu ambao wamelipwa walitakiwa kuchangia wenyewe mifuko hiyo badala ya mwajiri. Baada ya kipindi cha maswali, Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko aliomba mwongozo kuhusiana na changamoto ya wastaafu kutakiwa kujilipia malimbikizo ya madeni ambayo mwajiri hajapeleka ili waweze kupewa mafao yao kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge. Pia alieleza kuwa suala hili likizungumzwa sana bungeni kwenye michango mbalimbali wakati wa bajeti kwa miaka mingi mfululizo. Niliwapa nafasi upande wa serikali na kupitia waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama alisema wanalichukua swala hili ili kwenda kulifanyia kazi. Waheshimiwa wabunge, baada ya kufuatilia mazungumzo ya wabunge na serikali, nilisema nalielekeza swala hili kwa kamati husika ili waweze kulifuatilia kwa ukamilifu, ambapo serikali itapata nafasi ya kupeleka taarifa zote muhimu, lakini sikuitaja kamati hiyo inayohusika. Hivyo basi sasa nalielekeza swala hili rasmi kushughulikiwa na kamati ya ustawi na maendeleo ya jamii na itatuletea taarifa juu ya jambo hili wakati wa mkutano ujao wa Bunge. Waheshimiwa wabunge, hilo ndio tangazo letu la mwisho, na baada ya kusema hayo na airisha shughuli za Bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.